Mashabiki wa Yanga kwa sasa hivi wako tofauti na Feisal, lakini maisha yalivyokuwa ya ajabu, ikitokea kwa mfano Feisal, kwa sababu ni mpira, anaweza akaenda akarudi akacheza Yanga, atarudi watampokea na watasahau, maisha yataendelea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye taarifa kama hiyo mashabiki wa Yanga hawezi kuisupport kwa sababu Feisal anakusanya pesa kwa ajili ya kwenda CAS kwenye kesi yake dhidi ya klabu ya Yanga.
Mm.
Watakao msupport Feisal katika hili ni wa upande wa pili.
Mm.
Yaani ndio nature ya maisha yetu jinsi yalivyo.
Eh,
Kwa hiyo cha muhimu hapo ni kuangalia ajenda iliyokuwepo mezani na kuijadili pasipo kuangalia hizo pande mbili zinasemaje, pasipo kuangalia pande mbili zinasemaje.
pasipo upande.
Hata comment itakayotoka hapa still bado itagawanyika hivyo hivyo, kwa sababu comment lazima kuna upande mmoja haiwezi kumridhisha kila mtu.
Mm. Haiwezi kumridhisha kila mtu. Mm.
Kwa hiyo yule ambaye ni yuko upande mmoja ataiona kwake ina make sense, ambaye atakuwa against ataiona I make sense. Ndio maisha yalivyo. Sawa. Kwa hiyo tukirudi kwenye issue ya kuomba, kafanya vizuri.
Sawa. Mm.
Kwa maana ya kwa sababu anapigania haki yake, sio?
Mm.
Mm.
Na sehemu anatakiwa kwenda ni kasi, na inatakiwa huo mchuzi ambao umeutaja, na yeye pamoja na wanasheria wake, maana niseme kwa sababu yeye anaweka wanasheria na anatakiwa alipe wanasheria ili wakamfanyie kazi, ndo inavyokuwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa lazima akusanye mchuzi wa kwenda kulipa hiyo nini fee ya kusikiliza kesi yake, na kuna expenses zingine hapo, gharama ambazo zitakuwa involved kwenye huo mchakato mpaka wanakwenda kufika mwisho.
Mm.
Kwa hiyo ni maamuzi ambayo ameona yanaweza kumsaidia, let's tumsupport. Kama unaweza kumchangia, mchangie, si ndio?
Mm.
Lakini upande wa pili mimi ambacho naangalia why, yani kwa ni, yani shida kwa nini inakwenda linakwenda linakuwa naona yani linaenda mbali sana, si ndio?
Mm.
Mm.
Umeelewa eh? Yani mimi sikutegemea kama lingeweza kufika huko kwenye makasi huko, nitegemea hili jambo lingeweza kumalizika, kwa sababu sio jambo ambalo lilikuwa ni gumu. Umesikia master?
Naam.
Ni jambo ambalo lilikuwa linazungumzika na linamalizika.
Linazungumzika na linamalizika.
Na toka mwanzoni, unajua tunapokwenda mbele tunasahau chimbuko.
Yeah.
Mm.
Sawa?
Mm.
Chimbuko ni pale ambapo kuna klabu ambayo ilimtamanisha,
Yes.
si ndio? Ilimtamanisha kwamba tutakupa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, njoo huku unapata kidogo. Naye akajaa pamoja, wakashirikiana, akapata mpunga, kama nakumbuka milioni 112 akatia kwenye account.
Mm.
Ka deposit kwenye akaunti ya Yanga.
Umeelewa bwana, ili avunje mkataba, awe huru, aende kuanza maisha mengine sehemu nyingine. Bahati mbaya hiyo move ikashindikana na wale mabwana wakamtupa, kwa akabaki peke yake sasa anaelea.
Mm.
Kwa hiyo katikati hapo kukawa na mambo mengi sana, maneno mengi sana ambayo of course yakuwa mazuri kwa upande wake. Kwa hiyo na yeye akalibeba, yani akalibeba personally, si ndio? Akaingia naye nyongo.
Mm.
Kwa hiyo ikawa sasa naye hataki kusikiliza, hataki, kashaamua kwamba hataki kucheza Yanga na njia pekee ni kuondoka Yanga. Lakini sasa unaondokaje Yanga? Hapo ndo mtihani ulipokuwa kwenye mchakato wa kuondoka, ambao mimi naamini kwa mujibu wa taratibu na kuna namna nyingine ambayo naamini walikuwa wanatakiwa wakae waongee wamalize.
Hapo ndo mtihani ulipokuwa.
Kwa bahati mbaya hawajakubaliana, si ndio?
Mm.
Hawajakubaliana, kwa hiyo wameamua kwenda huko. Kila mmoja ana haki, ana namna yake ya kutafuta haki yake.
Ana namna ya kutafuta haki.
Yeye amekwenda CAS na Yanga wao wameendelea kuamini kwamba huyu ni mchezaji wetu ambaye tuna mkataba naye. Wao bado wanataka service yake.
Mm. Swali ni je, akienda kwa kasi atafanikiwa ambacho anakitaka?
Sasa hiyo ndio maana ingekuwa ni jibu la moja kwa moja, ingekuwa ni kusingekuwa na haja ya kusubiri nini kitokana nayo ya CAS, kwa sababu ile ni mahakama kama mahakama zingine inayojihusisha na masuala ya michezo.
Mm. Ya michezo.
Wataenda watapeleka kesi yake na wataitwa na upande wa pili, kesi itaanza kusikilizwa.
Alafu watatoa maamuzi kwamba upande huu umepata haki yake, si umeelewa?
Sawa, na kuna utofauti wa issue, mfano ingeenda FIFA na namna ambavyo imeenda CAS. Kuna utofauti hapo
Na kasi si ndo mahakama ambayo inashughulikia masuala ya michezo
masuala ya michezo, kwa sababu CAS ni michezo yote, si ndio?
Yeah.
Kwa maana FIFA ina base na football.
FIFA kuna hizi nani za kawaida hizi disciplinary codes, disciplinary committees zile kama ambavyo hivi vyombo ambavyo huku vyombo vipo sasa kwa taratibu za kesi za mpira zinavyoenda, kwa sababu kuna vyombo vya vilivyoundwa hapa kwa mujibu wa taratibu na sheria za hapa vinafanya kazi. Kwa hiyo ikishatoka kwenye level hiyo, njia pekee unayokwenda ni kwenda kwenye mahakama ya kasi, ndio taratibu. Kwa kuna kamati nyingine hapa katikati inaweza ikaingilia hili jambo zaidi ya kwenda
Alafu mimi nataka ufahamu kidogo. CAS, yani anakwenda CAS anaenda kuomba mkataba wake uvunjwe, ama anaenda CAS kwenda kulalamika watu hawataki mimi nivunje mkataba.
Yes, kashasema toka mwanzoni, kashavunja mkataba,
Yeye kashavunja mkataba, yaani yeye kashavunja mkataba, yeye anaamini kurasimishwa, kwa maana yeye sasa hivi anaamini yeye sio mchezaji wa Yanga.
anataka lile zoezi kurasimishwa.
Ndio maana hata barua tumeona ilikuwa inasambaa juzi kati, anaitwa kwenye kamati ya nidhamu ya klabu, yeye hajaenda kwa sababu mimi mnaniita kama nani, mimi nishavunja mkataba, sio mchezaji wenu tena.
Okay.
Lakini wale hawatambui kwamba njia ambazo umetumia kuvunja mkataba sio sahihi.
Alafu mimi swali lingine najiuliza kwamba kama kuna rumu hiyo ya kusema njoo mezani tuvunje mkataba. Kama unahitaji kuvunja mkataba njoo, kama una timu inakuhitaji ije, kama unataka maslahi tukuboreshe, ili linashindikanaje? Yaani wakae mezani, washindane hapo mezani, alafu ndio fursa zingine zianze. Linashindikanaje pengine kama mwenye uelewa kuhusiana na hilo? Yaani Yanga walitoa rumu, kama unataka kuvunja mkataba njoo mezani tuvunje. Kama kuna timu inakuhitaji mezani, kama unaona maslahi yako madogo njoo tujaribu kuboresha, kama tutakubaliana ama tutakatana. Mbona nalo hilo linashindikana?
Mimi nafikiri kwa sababu unajua, mimi naona shida kubwa ambayo kwenye lisakata, mfano unajua Feisal hajazungumza chochote. Yani yeye hajazungumza chochote, yani nini ambacho kilimpelekea hadi akaamua kuondoka, ikaanza kutajwa issue ya kwamba hana furaha ama nini.
Na mwenyewe aliandika hana furaha katika barua yake ya nini?
Hana furaha. Hiyo ndo sababu pekee ambayo tunaijua ambayo imesemwa, lakini hakuna kingine chochote ambacho ameshakizungumza kuona je, labda huko kulishakaa mazungumzo yakashindikana ama ikawaje, kwa sababu wakati mwingine sio rahisi kuamini tu kwamba mtu anaweza kaamka tu akasema sina furaha nataka kuondoka. Labda ndio hiyo ambayo watu wanahisi labda kuna watu sehemu fulani ilikuwa inashawishi third party ambayo ikataka mwisho wa siku aje wavunje.
Yani third party
Lakini ukiona kwa mujibu wa kauli ya rais juzi wakati anazungumza na Power Breakfast, yeye option zilikuwa ni tatu: kuja kukaa mezani, kuboresha maslahi yake na kuona namna gani anabaki, au timu inayomtaka ije mezani, au option ya tatu ilikuwa ni umetaja kumalizia muda wa mkataba wake na mwisho kuondoka.
kumalizia muda wa mkataba wake, si ndio?
Na huyu huku anasema ameshavunja, yeye kashaondoka.
Sasa hiyo kuna vitu vingi sana hapo mkazuzu katikati. Hakuna wachezaji wote, hakuna mchezaji ambaye amedumu kwenye timu kwa muda, yani kalazimika kucheza miaka miaba mitatu kwa wakiwa haitaki timu. Kwa sababu Feisal mkataba wake na Yanga ulikuwa mpaka mwaka 2024
24 Juni 24 ya.
24.
Juni 24, si ndio? Mwakani manake.
Mwakani.
Kwa hiyo wakati yeye anataka kuondoka ilikuwa ni kipindi kile cha dirisha dogo Januari, wakati dirisha linaelekea ukingoni, ndio ilitokea hiyo timu ambayo ilionyesha kumtaka ili kumchukua kipindi kile, waliona ni kuchukua mkataba wake na kutafsiri vipengele vilivyokuwepo na kuona kuna room ya ku terminate na kutoa compensation ya kiasi cha milioni 112.
Yes.
Wakifanya vile manake wamevunja mkataba.
Mkataba.
Lakini wataalamu wa sheria, wanasheria wanasema taratibu za kuvunja mkataba sio hizo, si ndio? As long as alikuwa na mkataba, kama unataka kuondoka mchezaji, kuna option mbili. Ni timu inayokutaka kuleta official bid ya kuomba kukuchukua, kukusajili, then waongee na timu wakubaliane, timu wapewe conditions watimize, wafanye mchakato wa mchezaji kuhama.
Kukusajili.